Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Niwaletee salamu kutoka pale Mbugani. Jumapili iliyopita sikusali hapa. Haribika, uvae kutokufa. Huu mwili wa kufa huu, wa kuugua, wa kuteseka, wa nini? Tutaachana nao
Kimbia haraka hivi, sadaka watakayotoa ndio taweka mfukoni niende nyumbani, au hivi nikiweka ile sadaka kwenda nyumbani ni sadaka gani kwanza? Hivi mbona humu hawamiliki hela?
Humu ni nikauliza wazee, nilikuwa nimeshateua mle wazee wa kanisa, nikauliza wazee wa kanisa, sasa mnafikiri watu watatoa sadaka aina gani? Sadaka gani atakuwa?
Ah, mchungaji, unajua humu kuna wengine wana nyembe, kuna wengine wana sabuni miche, wana vipande vya sabuni, wengine wana nini, wengine anapewa chakula hata mkate ana nini, wengine ana ndizi ameletewa na ndugu yake, nini. Sasa na mimi nikuje nile ndizi, yaani ile kuimenya tu ndizi hivi gerezani, wote wananiangalia, macho yote ni kwangu. Watu wakaanza kuleta sadaka.
Amesema walio na nyembe mbili apeleke nyembe moja ili mwenzake aweze kunyoa nini. Wako familia ambao wamezilwa na ndugu zao, wako kule wanateseka, waende na wao angalau wamgawie. Ni muumini mwenzao, muumini mwenzao agawiwe. Ukihubiri gerezani usitake kupata sadaka, wewe peleka sadaka. Na ninakumbuka kabisa nilipowasumbua wazee wa kanisa, mnatoa sadaka, tunanunua Biblia, tunanunua nini, tunanunua tenzi za rohoni, tunapeleka kule, tunawapelekea mchungaji. Na sasa kilichonishangaza, unapeleka Biblia wanaibiana, unapeleka Agano Jipya wanaibiana. Yaani wao hawahesabu kuiba, wanahesabu kusogeza. Wanasema hapana, hajaiba, amesogeza. Yaani wewe hujui kuisoma, yeye amesogeza, asome anajua. Hivyo. Lakini fanya hii huduma, nilifurahia sana. Na mpaka leo naipenda. Mnaponiona sionekani hapa, yako mambo yananitesa. Natamani kuwafikia watu, ni wahubiri. Natamani watu niwape kazi ya Mungu wafanye. Au mnafika mahali sasa, mchungaji ni mtu na njia. Yaani ndugu zangu, humu haulali, unasikia humu unahangaika. Unatamani ufanye kazi ya Mungu zaidi. Unatamani ufanye kazi lakini nguvu zinapungua. Ndio natamani hata nyinyi mchacharike mfanye kazi ya Mungu, mfanye kazi ya Bwana. Maana bado muda ungalipo, fanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla parapanda haijalia, jitahidi ufanye kazi ya Bwana. Wangapi mnanielewa? Barikiwa Bibi Chacha. Nimeshukuru umenielewa. Na wale ambao hamnielewi kabisa, fanya mkono hivi. Wote wanajikaza, hata mtu kama hajakuelewa anajikaza tu, anasema nikinyanyua watanicheka wote, ngoja nibaki hivyo hivyo. Lakini kazi kubwa. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Muda si rafiki, fungua Isaya. Fungua Isaya. Muda wangu kwangu si rafiki sana, unaenda. Lakini pamoja na kwenda, angalau nikupe maneno haya. Isaya sura ya 60. Isaya sura ya 60. Na ule mstari wa kwanza tunaenda kusoma. Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza anasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika makabila, kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake Utaonekana juu yako, na mataifa watakujilie, wataijilia nuru yako, na falme kuijia mwanga wa kuzuka kwako. Inuka, inua macho yako utazame pande zote, pande zote, wote wanaokusanya, wanaofanya nini? Wanaokusanya wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Bwana Yesu asifiwe. Nilipaswa nisome mpaka mstari wa 3, nimeongeza mpaka wa 4. Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Mtu aliyeokoka ana kitu kinaitwa nuru, mwangaza, anaona. Leo tukisema dunia inaisha, wengine hawaelewi dunia inavyoisha. Wanaelewa? Hawaelewi. Unaposema dunia inaisha, wengine hawajui dunia inaishaje. Lakini tukitaka kuona dunia inaisha, tunaangalia vile viashiria vya dunia. Watu wanachukiana, watu hawapendani, Watu wanarogana, Watu wanarogana, watu wanachukiana, watu wanauana. Unapoona dalili hizo zote zinatokea, unajua viashiria vya kuonyesha kwamba dunia iko kwenye ukingo, inaishiria. Wewe mnatia moyo jamani, hata wazee wa kanisa, hata mama mchungaji mnasema amen. Mbona mnanivunja moyo namna hii? Mseme amen, hao mnaoelewa mnasema amen. Kwamba dunia iko ukingoni, imechoka. Sasa mkiwa mmenyamaza tu, napiga hata walioko sokoni nasema hiyo mchungaji hivi anahubiriji humo watu hawamo. Na wapo watu wanaotangaza kwamba kanisa hili halina watu. Wapo wanaosema kanisa hilo halina watu, watu wenyewe hawamo. Hey, hamna watu. Kumbe watu wamejaa kanisa, ila wanamwangalia mhubiri tu kama vile kigenga kinaungua, kuni inaungua tu, mara ni kuni hii nayo ni kuni inaungua tu. Lakini vizuri mtie mhubiri amen, ili aone raha kwamba yuko sawa.
Amina.
Ondoka uangaze, nuru yako yani nuru yako iwafikie watu. Si wakati wa kukaa chini umetulia. Ondoka uangaze, watu wakuone umeokoka, wakuone wewe ni mtu naye Mungu. Bwana Yesu akasema katika kitabu kile cha Mathayo, katika sura ya Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 14, anasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, akawaambia hivi, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali huiweka juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, sio matendo mabaya. Sio matendo mabaya. Wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Yesu Wayaone matendo yako unavyoangaza. Kwa mfano, binti yangu Angel, nisaidie zima hizo taa zote hizo zote zima. Niwaonyeshe watu hao. Baada ya kuzima taa hizo utaona tofauti inatokea. Tofauti simeiona? Tofauti inayotokea ni kwamba giza limeingia. Kagiza kameingia. Na taa ikiwashwa giza hilo linatoweka. Unaweza kuwasha. Yesu akasema, ninyi mmekuwa nuru ya ulimwengu na nuru yenu iangaze. Tunahitaji kuonekana nuru yetu inaangaza. Huwezi ukatoka tu kila siku nyumbani kwako peke yako, peke peke peke, unakuja kanisani. Watu hata huambii jamani nimeokoka, nampenda Yesu. Yaani hapa tunaweza kumaliza hata mwezi sasa hivi na miezi hatukemea hata pepo. Hivi pepo zimeisha Sirari? Nauliza nyinyi wanadamu wenzangu, hivi mapepo yameisha hapa Sirari?
Bado.
Kama mapepo yapo, hao wenye mapepo mbona tuwalete? Tunahitaji kuwa na operation, yani operation, upasuaji wenye mapepo, wenye majini, wenye uchawi, wenye nini, tuwalete kanisa. Leo hata wenye pepo akiingia wameacha wazee wa kanisa ndio wakemea pepo. Sasa hivi akitokea mwenye pepo tunaenda na zoa huko nyuma tunawaleta hapa. Aje akemee pepo. Nakumbuka miaka ya nyuma mwingine ukimwambia kemea pepo anasema ngoja nikafunge kwanza. Eti kutoa pepo mpaka akafunge, pepo limemsubiri tu. Afunge, pepo limesubiri. Pepo ametokea, unafunga, yeye anakusubiri. Unalala njaa anakusubiri. Anafanya hivi anakusubiri. Pepo ametokea hapo hapo mnavaana naye. Ibada ya Jumapili iliyopita pale Kogaja, tuko kwenye kuabudu tu, tuko kwenye akapiga tukamchota, tukamuingiza ndani ya kanisa jengo letu, mara tulisalia nje, mara ndani mle bado vyumba vingi, tukamuingiza ndani. Hakuna cha kujipanga, nani akemee na nani asikemee. Wenye kukemea tukakemea, wenye kuimba tukaendelea kuimba. Pepo mpaka tumeenda. Yule mama akafurahi, nimepona nini? Pepo zimetoka. Lakini leo wenye mapepo wako nje, hatuwaaliki. Nyinyi ni wachoyo. Muangalie sura ya jirani yako alivyo mchoyo. Muangalie. Hebu angalie sura yake. Konolee macho, mwangalie, mwambie wewe lakini ni mchoyo. Mbona huwakaribishi watu waende mbinguni? Yaani hamwakaribishi walete kanisani. Tunawaambia nenda walike watu waje kanisani, hawaliki. Jamani, nendeni wafuatilie watu. Yaani mimi sasa hivi nimeshachoka hata kusema fulani ameokoka eti tumkabidhi Mungu. Naogopa. Maana unaweza kukabidhi mtu asiye na Mungu kabisa. Hebu ukichukua kuku ukamkabidhi bata, uchukue kifaranga cha kuku unapeleka kwa bata, unamkabidhi sema bata, huyu hapa nimekuletea kifaranga, atatu. Yaani akiwa huko hana habari na hicho kifaranga. Hana. Unaweza tukawa tunakosea, tunakabidhi bata. Jamani, mtoto amezaliwa kiroho huyu hapa. Lakini uone kuku anavyobembeleza akipata katoto kake. Anatafuta chakula. Na sisi watoto tunao wazao wa kiroho lazima tuwe na uchungu nao kuwabembeleza wale chakula tunachokula. Tangaza siku ya ibada Jumatatu hawaji. Tangaza siku ya Ijumaa hawaji. Sasa ulimkabidhi mtoto, huyo atakuwa. Huyo atakuwa. Na mara kadhaa huwa nawaambia wapendwa hivi, ndani ya Biblia katika kitabu cha Mhubiri kinasema Hakuna mwanadamu chini ya jua aliyewahi kushiba pesa. Hela siku zote ni tamu sana. Yaani hapa watu hawafanyi biashara kwa sababu ya ukatili walionao. Lakini ingekuwa ni miji ambayo haina ukatili, hapa watu wangepashwa wafanye kazi mpaka asubuhi. Lakini kwa ajili ya ukatili watu wanasema tukalale tu bwana. Hela ni tamu lakini tukalale tu. Yaani basi tulale tu. Lakini kama ingekuwa ni shwari, ni amani, watu wanafanya kazi mpaka asubuhi. Nenda Nairobi, nenda Dar es Salaam, nenda hata Mwanza, mitaa mingine wanafanya mpaka asubuhi. Biashara mpaka usiku, wanauza maduka. Sisi hapa maduka saa 12 tumefunga. Si kwamba tunafunga kwa hiari, tunafunga kwa lazima. Tunaamrishwa na adui kwa fungeni. Tunafunga. Nuru yako iangaze, watu wayaone matendo yako. Ukija hapa kanisani wewe ni mtakatifu na nena kwa lugha. Ukiwa nyumbani hauna tofauti ya mganga wa kienyeji. Mkali kama nini. Watu wakikuona wanakuogopa. Kinyumbani wanasema huyu si anaenda kanisani kufanya nini? Na wanajua kwamba kanisani huwa ni kipozeo. Yaani ukija hapa kanisani ni kipozeo. Hapa ndio tunakuja kukushusha ile temperature ya ukali wako. Sasa unakuja hapa unarudi na ukali wako, unarudi na jeuri yako na nini. Sasa hata mchungaji Mbaraka jamani ameshindwa kushusha ile temperature ya ukali wake. Anaenda kanisani kufanya nini? Sasa hamjawahi sikia wapagani wanaongea, wanasema hey, wengine tutawatangulia mbinguni. Eti malaya na kahaba na mlevi anasema eti atakutangulia mbinguni. Inawezekana? Yaani wewe akutangulie. Wewe ndio unapaswa umtangulie afuate nyuma. Hamo usikiaji wanaongea jamani. Wazee hawamsikiaji watu wasiongea. Huwa hamsikii uko wanaongea. Unajua wengine kanisani wanaenda tu lakini hamna kitu. Hii ni mimi, hii si ndio tutakawatangulia hata mbinguni sisi tutaingia. Hawa walevi watatukuta, hawa walokole watatukuta. Yaani maana yake amejipima akakuona kama unawanga, kama na unawangaka vile, unaruka na ungo vile. Anasema hamna kitu. Hapa Sirari hii, Sirari. Walio wanaijua Sirari wanajua dini ya kuokoka na dini sio kuokoka. Wako wanaokubali kuokoka na wako wasiokubali kuokoka. Yaani badala ya watu kuokoka tumewafanya kuwa wana wa jehanamu. Sasa wewe uliyeokoka ukaenda kwa mganga wa kienyeji, mkakutanako na mgonjwa naye anaenda kwa mganga wa kienyeji, utamhubiri okoka? Utamhubiri eti okoka nini? Wote mmegongania kwa mganga. Huyu ameenda na kuku mweusi na huyu ameenda na kuku mweupe, wote mkagongana.
Naona kujaga hapa hapa nakujaga. Huyu ni mganga bingwa. Ndiye ni mganga wangu. Mimi ndio nimekuja. Aliniambia nilete kuku mweusi. Jogoo ndio nimemletea leo. Huyu amemaliza shida.
Na mganga anakuambia nashuka nayo, mbona hujaleta nyeupe? Mbona hujaleta hiki na kile? Yaani wale watu ni wajanja. Waganga ni wajanja. Yaani mahitaji ya nyumbani kwake anakufanyia wewe. Hajala kuku anakwambia leta kuku mweupe. Leta kuku mweupe. Na ukitaka umkoseshe mganga raha, umkoseshe akufukuze, peleka yule kuku aliyehuka yule mwenye manyoya ya hivi. Upeleke kuku ya namna ione atakapokupiga nayo machoni. Yule kuku manyoya yameharibika, yamekaa vibaya vibaya. Anasema mganga, nimeleta kuku ndio niliyopata nyumbani kwangu ni huyu hapa. Hey, kama hajakutupia mkuku wako hivi.
Nuru yako iangaze. Kwa nini tusikubali kuangaza nuru zetu?
Tunakaa majumbani, tunaishi na watu, tunaishi na majirani, hatujawaambia hata kuokoka ni hivi, kuokoka ni kubadilika, kuokoka ni, hatuwaambii. Badala yake tuwaambie dini yetu ni Assemblies of God. Waambie uzuri wa wokovu ulivyo mzuri. Ulikuwa mlevi ukaacha. Yaani jihubiri mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe Biblia. Jihubiri. Mimi hapo zamani nilipokuwa sijaokoka nilikuwa mlevi. Leo Yesu kanibadilisha. Leo watu wanaogopa hata kushuhudia. Eti alikuwa mlevi anaogopa. Alikuwa malaya anaogopa. Alikuwa kahaba anaogopa. Alikuwa mwizi anaogopa. Leo umeokoka, si wahubiri wezi wenzako uliokuwa unaiba. Leo wanaokufahamu ambie Bwana, mnanijua mimi nilikuwa mwizi jambazi. Bwana mwalika aje kwa Yesu na yeye aokoke, aone nuru yako ilivyo. Yale mtu anabaki, unaona Yesu sasa hivi amenisaidia. Hapa kuna mtu aliyezaliwa akiwa ameokoka hapa. Labda watoto tunaozaa tukiwa ndani ya Yesu. Kumbuka siku moja, sikumbuki kijana gani aliwahi kuniuliza swali katika watoto wangu, akaniuliza hivi, baba, hivi mimi uliwahi kuniongoza sala ya toba? Mwalimu, wewe hujawahi kuulizwa mzee wa kanisa na watoto kwamba hivi baba, mimi uliwahi kuniongoza sala ya toba? Sasa hivi baba, mimi uliwahi kuniongoza sala ya toba? Niliokoka lini? Lini niliokoka? Nikaacha dhambi. Lini? Na watoto kumbe wanatamani tuwaongoze sala ya toba. Hata hawa leo mlioleta hapa mbele mama, waongozeni sala ya toba. Uliokoka ukiwa Sunday school ya watoto, tukakuongoza sala ya toba, ukaacha wizi wa mboga. Sio kwamba bibi yangu karanga, yani kitoka shuleni, yani tangu asubuhi saa 6 inafika, siwezi kurudi kula chakula. Ni kwenda kwenye maembe, unachuma maembe mabichi, unatafuna nini, nini mamiti miti huko, maboga boga huko naokota. Wakati narudi nyumbani, naenda nyumbani kijijini, napitia kijijini kwa bibi. Napita kijijini kwa bibi. Na kamfuko kangu kama daftari. Shule niliyosoma ilikuwa ni kutoka kama hapa na Mika. Walimu walipiga mpaka wakachoka. Mara nachelewa shule. Ili niwahi shule lazima nitoke saa 12. Saa 12 baba yangu haniruhusu kwenda saa 12. Nikiamka hiyo asubuhi ninapelekwa kulima. Ninalima mpaka saa 1. Na nenda shuleni. Nakimbia naenda najipaka mimani. Na madaftari yangu naanza kukimbia kwenda shule. Nafika shuleni saa 3. Lala chini mchelewaji, haya nalala. Huko nimefukuzwa, nimekosokoswa kupigwa nyumbani. Kulima. Huku napigwa. Mwisho walimu akasema, huyu unayempiga unajua anakotoka? Sasa sijui. Wanaulizana walimu, huyu unayepiga unamjua anakotoka? Sijui. Akamwambia anatoka vijiji vya mahali fulani huko. Akatajiwa. Ndio anatoka. Sasa nikikuta wenzangu wanaendelea, mimi naingia tu nasoma. Maana hata kufika ni neema. Huko nimetoroka jembe, huko nimekuja darasani. Sasa nimetoka naenda nyumbani, njaa imeniuma jioni saa 10. Tumeruhusiwa kwenda nyumbani, napita kwa bibi. Bibi nakakuta kamekaa nje. Kanaota jua la jioni jioni. Bibi nakasalimia. Bibi, nina kiu bibi, nataka kunywa maji. Anaenda kunywa maji, naingia. Ikishaingia ndani, kupanda dalili mara moja. Fika na funua kilindo cha karanga, paki kwenye madaftari, paki kwenye madaftari, paki kwenye madaftari. Basi shuka. Napita kwenye mtungi na kunywa maji. Kisha maliza kunywa maji, bibi mimi naondoka. Sawa, chukua wangu, uende salama. Sawa.
Ugali nimemaliza haupo, nasema karanga ziko hapa. Bibi sawa. Akienda kupanda mwenyewe kuangalia kwenye kilindo, anaona karanga zimeshuka, karibu debe linaenda. Siku ile nilipoingia kufuata maji, akaangalia haoni. Kwanza kalengesha kwamba hii dakika ni ya kunywa maji, wewe subiria. Nashuka hivi, alishaingia akashika mguu wangu. Kumbe wewe umemaliza karanga zangu, wewe umenimalizia karanga za mbegu wewe. Una bibi, acha nishuke sasa. Nategesha kwamba nikishashuka tu nikanyage chini nikimbie. Akasema hakuna, utaniambia karanga zangu unavyonibia. Wewe umenimalizia karanga za mbegu, wewe unanimalizia. Bibi, acha nishuke, acha nishuke tu. Lakini madaftari huku nimejaza. Aliponiruhusu nikashuka. Ha, mbio. Chanja mbio. Karanga ninazo hapa. Kweli ilikuwa karibu debe linaenda kuisha. Debe linaenda kuisha. Sasa akawa amenifukuza kidamu. Nikirudi, bibi, ehe, umefika mwizi wangu wa karanga. Bibi sikuibii, nataka kunywa maji. Ingia unywe maji. Akija kanamfuata nyuma. Amaliza kunywa maji kananisindikiza. Mpaka leo nasema jamani, huyu bibi niliyekuwa namuibia karanga, kama angekuwepo leo angalau nimfanyie na mimi sherehe, lakini hayupo sasa. Nimeokoka, Yesu kanibadilisha. Lakini watoto wanaweza kuwa wamo ndani, tumewazaa, lakini hajawahi akakwambia nimeokoka. Ukiweka mboga unaona ziko tofauti, vitu vizuri. Ukitaka kumuona mtoto wako ameokoka, ukiona mgeni amekuja wa heshima, mtenge kula naye, ndio utajua ameokoka. Kama hutamkuta ameshikilia mguu wa kuku hivi, mtu mgeni kachaguliwa wale bawa. Lakini watoto wetu wanataka wawe nuru, ili hata kwa mataifa waonekane ni nuru, wako kwenye viwango vya kiroho wazuri. Anaonekana ni mzuri. Yule mgeni wangu aliyeshuhudia hapa toka Bariadi, toka Biharamulo, aliniuliza swali kwamba yule kijana wako aliyekuwa anapenda kufunga tai sana, anakaa na wewe madhabahuni, yuko wapi? Yuko wapi? Nikamwambia yule sasa ni mchungaji yuko Chalinze huko, hayuko hapo. Kishaoa na mke wake, anaishi huko Chalinze. Roho ya uchungaji ni mwanza akiwa mdogo, kadogo tu, kanafunga taa. Funga taa. Roho ya uchungaji kaza. Sasa nilipokuwa ninamshangaa, akawa na marafiki watu wazima. Najiuliza huyu mtoto bwana anapenda kukaa na watu wazima wakubwa, anaongea. Wakati mwingine anakuja anamuuliza, Manase yuko wapi rafiki yangu? Sasa huyu ni rafiki wa Manase. Watu wazima wakubwa, marafiki. Hawa Manase ni rafiki yangu bwana, ni rafiki yangu. Kwa sababu gani? Walimuona ile tabia yake, anavyofanya, wakaona ni mzuri. Yesu akasema, ninyi mmekuwa nuru na nuru yenu na iangaze. Wapendwa, nuru yetu inaweza kufika mahali haiangazi. Nimesema huko nyumbani wewe ni mchoyo, jirani anakuomba majibu nayo mjibu hovyo. Watu wanasema huyu anaenda kanisani kufanya nini? Mbona tabia yake iko hivi? Lakini nuru yetu iangaze. Hata unapomjibu mtu waje umjibu vizuri. Unapigiwa simu na mtu usiyemjua, unamjibu maneno ya kunya, maneno machafu, hata hajakwambia shida yake. Msikilize.
Ukiona ni tapeli mwambie sitapeli wangu hivyo. Yaani huwezi tapeli hivyo. Si matapeli wapo kwenye simu, si wapo ndugu zangu wa matapeli eh? Ukiwa haujaibiwa kwenye mtandao usiseme mimi huwezi siibiwa. Wewe subiri watakuja. Ujipange na wewe vizuri kuwajibu. Lakini ukishawajua hata akikuijia una majibu mazuri, anakuogopa, anasema huyu haibiwi. Ondoka, Isaya anasema ondoka sasa uende uangaze, nuru yako iwazukie na mataifa mengine, yaani maana yake na wengine wafikiwe na Injili. Sisi kwenda kuangaza. Zamani miaka ya nyuma tulikuwa tunatenga, tunasema leo ni siku ya nyumba kwa nyumba, watu wanaenda kuhubiri na matunda wanaleta. Siku za leo watu tukiwaambia kushuhudia hawashuhudii. Leta mgeni haleti. Hata mgeni aliyekuja kusalimia haumleti kanisani, unamwambia kaa unisubirie, naenda kanisani takukuta. Akae afanye nini? Afanye nini? Akusubiri. Na mgeni akija kwako ni mawili, ni mambo haya. Mambo mangapi? Mambo mawili aliyokuja nayo. Aje umhubiri, au ukishindwa kumhubiri akuhubiri yeye. Ukishindwa kumhubiri yeye atakuhubiri. Atasema ugonjwa huu ulio nao Bwana pale kijijini kwetu ni komesha. Yaani yuko mganga bingwa atakutibu. Si ameanza kukuhubiri? Atakuhubiri. Lakini uliookoka lazima mhubiri. Jioni imefika, mwambie sasa familia yangu yote naomba mje hapa tuimbe wimbo moja, baada ya hapo tuombe Mungu tukapumzike. Na mwenye kuendelea kuangalia TV aendelee, maana TV nazo si ni ibada eh? Kila mmoja ana kitu anachofuatilia. Anajua leo ni siku ya tamthilia fulani na inafanyika, leo ni ya 8 na ya 8 wanajua. Mimi majuzi niwaambie kwamba mimi timu zote zilizoko dunia, zilizoko Tanzania, Yanga na Simba, zote ni timu zangu. Zote ni zangu. Maana mimi si mshabiki wa timu hizo. Ikifungwa Simba sawa, ikifungwa Yanga sawa. Mimi sisikitiki wala. Wala siwezi kuwa na pressure mpaka ukanikuta nimechanganyikiwa, hakuna. Mimi naona ni ya kawaida. Sijui labda Mungu aliniokoa nayo. Sina ushabiki yote. Lakini mwingine ushabiki mpaka yale niliwaambia huko kwenye umoja nikamwambia hivi. Yaani wengine hapa timu zenu zikifungwa na ibada inaharibika. Yaani ibada leo ni ibada, lakini mkisikia leo Yanga na Simba wanacheza, ibada ya jioni mnaahirisha. Leo wapendwa, ibada haitakuwepo, tutakwenda kusherehekea timu yetu. Mimi nasherehekea timu ya mbinguni. Timu ya mbinguni. Ila nikamwambia hivi, kila wakati ikitokea unasikia unayoipenda, kama unapenda Yanga, na mimi utanifanya niwe mwana Yanga. Ukiniambia wewe ni mwana Simba, utanifanya nikiwa kwako. Ni kwa nini Bwana ameniokoa? Natamani kuona timu inayoenda mbinguni ikishinda. Bwana Yesu atusaidie. Natamani kuona timu inayoenda mbinguni inashinda. Tunamshinda shetani, tunamshinda ibilisi, tunashinda, tunamfunga magoli. Pepo zinalipuka, wagonjwa wanapona, ninyi wenye shida wanafunguliwa. Nafurahi kwamba timu yangu leo imeshinda. Leo imenyakua kombe. Kama watu wa dunia wanafurahia matimu yao kufunga, kwani sisi tusifurahie kumuona shetani tunamfunga? Tuondoke
Halo? Yesu akamwambia, ninyi mmekuwa nuru ya ulimwengu. Mtumishi wa Mungu, nakuona ni kama nataka kuondoka, na mimi nasema nataka nimalize ibada. Kwa nini? Watu wameniashiria, wananiambia, mchungaji, pamoja na maneno mazuri unayo, lakini utamani vitu vibaya. Ukimwambia mtu utaona, na baada ya hapa kagongwa na gari, wewe ndio mchawi. Ukaondoka pale, baada ya kuondoka anatoka tu pap akagongwa na pikipiki, na ulimwambia ataona, wewe ndio mchawi uliyemuua. Utaanza kutafutwa, na baada ya hapo utajificha. Kauli yako mbovu. Lakini mtu uliyeokoka haupashi uwe na kauli neno makali, nenda usahihishe, muombe radhi. Wewe ni nuru, wewe ni nuru. Uangaze watu waone matendo mazuri, wasione ukorofi ulio nao. Na matokeo ukishindikana, wanasema hata mchungaji Mbaraka alishamshindwa. Hey, yaani yule hawezekaniki, ndivyo alivyo. Lakini njoo kanisani, pondeka, uwe kondoo mzuri wa Mungu. Unayetumwa unatumika, ukielezwa jambo unafanya. Siku moja miaka ya nyuma, mama moja niliwahi kumwambia, niliwaambia mwanzoni, nikasema mtu mmoja akasema mimi siwezi kufanya hivi. Mama mmoja nikamwambia hivi, majibu unayonijibu mimi, jitahidi majibu hayo umjibu mume wako vizuri. Wakati mwingine wazee huko nyumbani wanatujibu yako, wakirudi nyumbani majibu mabaya. Kitu fulani kiko wapi? Nenda na wewe una miguu. Akiuliza hii, nenda. Maji ya kuoga wapi? Unajua mto uliko, nenda. Hapana, wewe umeokoka, mwambie samahani, subiri, maji yanachemka na kuandalia maji mazuri uoge, na nguo nimekunyoshea. Anasema hii kuokoka ni kuzuri, siku hizi hata na nguo nanyoshewa. Lakini miaka ya nyuma kabla hajaokoka ulimfanyia hayo. Alioga mtoni, alipishana na chura, alifanya hivyo. Leo umeokoka, mwandalie vizuri. Alipokuwa hayo hamjaokoka, alikula kipolo, ugali uliolala. Leo mwandalie chakula kizuri ale. Baada ya hapo anasema kwa kweli kuokoka, na mimi nitaenda kwa hilo kanisa zuri. Hilo kanisa zuri. Mama fulani, hivi mchungaji wako ndiye anakufundisha? Ndio, mchungaji ananihubiri, nasikiliza vizuri. Sasa yani mzuri kabisa. Siku moja utaniletea hata shati umenunuliwa. Ambia pelekeza zawadi mchungaji. Lakini sasa kama huko nyumbani majibu ni ya kweli, anasema yani hata mchungaji ana kazi. Yani habadiliki. Habadiliki. Si ubadilike basi. Uwe kondoo. Yale ambayo ulikuwa haumfanyii mmeo, fanyie leo aone raha ya kuokoka. Aliyenielewa aseme amina. Na yule ambaye hajanielewa anyamaze. Maana hanielewi. Maana tunampa vitu ambavyo havifanyiki. Lakini mme, wakati mwingine mnafikiri kuokoka, kumwokoa mmeo ni gharama kubwa. Ni maneno mazuri, kanuni nzuri, unaangaza, anaona matendo yako tofauti ulivyokuwa mpagani, anasema hakika kweli huyu Mungu hana upendeleo, amembadilisha fulani. Zamani ulikuwa unawanga, leo umeokoka, wanatamani wajue umeacha kuroga, watu walale usingizi mzuri. Amani inapatikana kwamba wewe ni nuru safi. Kuokoka ni kuzuri.
Yesu amelipa gharama kubwa kutuokoa. Yesu amelipa gharama kubwa kutusamehe dhambi, katubadilisha. Maisha tunayoishi ni ya ushindi. Watu wanatamani waone huo ushindi tulionao. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu. Hakuna Mungu kama hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu.
Wewe, Mungu wangu,
Unasema
asante,
unasema
asante,
unasema asa.
Ewe Mungu wangu.
Mtu yeyote anayo mahitaji, shida yoyote, unamhitaji Bwana, njoo mbele ya madhabahu tukuombee katika jina la Yesu. Weza mamlaka, ni wewe Mungu pekee unastahili heshima na utukufu. Barikiwe na utukuzwe Mungu kwa sababu ya upendo wako mkuu. Na kataa laana na magonjwa na shida, mateso kwa jina la Yesu. Naachilia uwepo wako, naachilia nguvu zako, naachilia uwezo wako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana wa majeshi, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, libarikiwe mno jina lako la milele. Na mweka mtoto huyu mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako Mungu, barikiwe Mwokozi mwema. Baba ninakubariki, Baba ninakutukuza kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, libarikiwe jina lako Mungu wa Ibrahimu na Isaka, wewe mwenye uweza, mwenye nguvu nyingi. Baba, katika jina la Yesu naweka mwanao mikononi mwako, naomba sasa onekana, tenda maajabu, tenda miujiza kwa jina la Yesu. Libarikiwe jina lako, barikiwe Mwokozi mwema, libarikiwe mno. Naweka mwanao mikononi mwako Bwana, onekana, onekana Baba, onekana Mwokozi, onekana Mungu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaweka mwanao mikononi mwako, husika naye, umpiganie, umtetee, umpiganie, umwinue kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako Mungu, kwa sababu ya upendo wako tunajikabidhi kwako Mungu wa mbinguni, ukatujali, ukaonekane Mungu mwaminifu, Bwana ukatende, Mungu mwaminifu ukafanye, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako Baba, katika jina la Yesu. Kutukuza Mungu kwa sababu ya upendo wako mkuu. Libarikiwe jina lako lenye uweza, lenye mamlaka. Wewe Mungu pekee unastahili Bwana. Tumeomba sasa mchana wa leo mikononi mwako, tunajikabidhi mikononi mwako Bwana, ukatupiganie, ukatetee Bwana. Tumebariki jina lako na kutukuza mno kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi mwema. Tunakubariki, tunakutukuza kwa ajili ya wakati na saa hii, katika jina la Yesu ninakushukuru, kwa jina la Yesu ninakubariki, kwa jina la Yesu nakutukuza, kwa jina la Yesu nakuheshimu. Glory to God, you thank you my God. Orikanda la bobosika, obobobobobo kantao, orikanda la borianta bobosaka, urianda bosaka ya bobo. Mungu mchana wa leo tunakubariki Bwana wa majeshi, Baba wa milele, jina lako libarikiwe na litukuzwe kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen.